Wahenga wanasema ukitaka kuoa, kitu cha kwanza angalia mume na mke kwenye nyumba unaotaka kuoa, nani kiongozi? Ukiona kiongozi mwanamke usiende kuoa. Kwa hiyo na dini tunayoiangalia, kitu cha kwanza tunaangalia dini, hata kama hajui kusoma, wazazi wake, baba yake kusoma hajui, lakini anaipenda dini. Mnakwenda kwenye kikao, kuna tatizo, unasema qala Rasulullah, hizo aya zenu huko ndio umewapa. Mtume akasema fadhfar bidhati din, shika, chukua yule unamuona ana mwelekeo wa nini. Haina maana umchukue mwanamke yuko perfect 100%. Wewe kazi yako mwanaume itakuwa nini? Haina maana kanyoka 100%, usichukue huyo ukapambane uonekane mimi mwanamume nimepambana. Nimechukua yule alikuwa anaswali asubuhi na maisha tu. Sasa hivi anazipata tano. Uchimbike ionekane na wewe umepambana. Anaoa mtu mwanamke leo hataki kuswali kaacha. Kesho kutwa anakuja kuoa mwanamke anaswali lakini ana kauli mbovu ajabu, anamtukana mpaka mama mkwe. Unaacha, unakuja kupata mwanamke mwingine ana kauli nzuri lakini chakula kupika hajui. Ukitaka chai saa 3 yeye anapika saa 7. Ukimuuliza vipi mke wangu, kwa mapenzi, kwani wewe jiko ulijui? Wewe unafanya mke wangu niletee maji ya kunywa. Karudi tena. Tulipumzika hapa. Kajeremani. Nyie mkutani nayo haya. Sisi muulizeni Imamu Sharifu hapa. Kila siku tunaletewa kesi. Inafika wakati unauliza, hii kesi kweli ya kuniletea mie? Tunaziamua kesi huko. Unakwenda kesi nyingine nini? Kila siku aniambia habari za asubuhi. Mimi sijakwambia habari, wewe ulisema. Unakutana na mwenye, unajua kuna vituko vya watu wa bodaboda eh? Unakutana nao kwenye kona ukiendesha gari. Anakuambia, "She, vipi upigi honi? Wewe unayo ulipiga?" Maana mimi honi ipo kwenye gari na wewe unayo kwenye pikipiki, wewe mbona ukupiga unakuja tu kama nyoka. Unajua bodaboda si wana vituko? Unajua ile bodaboda ina geji ile sehemu ya kujua mafuta yako eh? Lakini kuonesha bodaboda ni viumbe wa ajabu anatikisa ile. Sasa unashangaa wewe anatafuta nini, geji ipo? Nyinyi wafuatilieni watu wa bodaboda, wana vituko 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 vituko. Ili kuonesha kwamba wao ni ahlu shudhudhi. Ni watu wa kinyume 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 kinyume. Pikipiki mpya ina geji, anafungua hapa anachungulia afu anatikisa hivi. Hao ndio bodaboda shekhe. Maalesh. Mtume anasema angalia mwanamke mwenye muonekano na muelekeo wa nini? Yaani ukija kumuelekeza hutotaabika naye.